Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, baada ya gwaride kutoka uwanjani itafuatiwa na wahitimu kurudi uwanjani.
Tutumie pia fursa hii kuwapongeza wote waliohusika kuanzia kwenye kuandaa mafunzo haya na kuendesha mafunzo haya. Nawashukuru na kuwapongeza kwa kukamilisha mafunzo haya kwa usalama salimini, na sasa tunakwenda kuhitimisha tukio hili muhimu siku hii ya leo. Nitumie pia fursa hii kuwapongeza askari wanaohitimu mafunzo haya ya awali Jeshi la Akiba. Ninyi ni miongoni mwa wananchi wachache mliobahatika kuchaguliwa kushiriki mafunzo haya katika wilaya yetu ya Nanyumbu, na kwa kweli mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Hongereni sana. Rai yangu kwenu, muendelee kudumisha uaminifu, uhodari, utii kwa serikali yetu na viongozi wake wote kama mlivyoonesha tangu mmechaguliwa kujiunga na mafunzo haya hadi leo mnapohitimu mafunzo yenu. Kawa mstari wa mbele kutenda haki na sio kunyanyasa wananchi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanaomaliza leo idadi yao ni 100. Kati yao 80 ni wanaume na 20 ni wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yalidumu kwa majuma 16 sawa na miezi 4, na kwa kipindi chote cha mafunzo walifanikiwa kusoma yafuatayo: kwata, uraia, huduma ya kwanza, mbinu za kivita, ujanja wa porini, mapigano ya singe, utimamu wa mwili, usalama wa raia, sayansi ya moto na mbinu za uzimaji wa moto pamoja na mbinu za kuzuia rushwa.
Tulianza mafunzo tukiwa na idadi ya askari wanafunzi 201. Kati ya hao wanaume idadi ni 176 na wanawake idadi ni 25. Kadri siku zilivyozidi kusonga mbele ndivyo walivyokuwa wanajichuja zaidi ya wanafunzi 101 walishindwa kuendelea na mafunzo kutokana na matatizo mbalimbali ikiwemo utoro, utovu wa nidhamu, wizi, ugonjwa na ugumu wa mafunzo, wakidhani ya kwamba mafunzo ya kijeshi ni lele mama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, bado.